Nisiongee uongo.
Haya, we na Ally Kamwe vipi?
Na
Maana kakako shetani ndo alikuozesha kwa Ally Kamwe. Na Ally Kamwe akakupokea baada ya kukutathmini, ukapigiwa kura kweli ukakubalika. Mmefikia wapi? Ushaonana na Ally Kamwe?
kwanza kitu ambacho
Ongelea kwenye mic hapo.
kinachoniumiza, yani Ally Kamwe ananiumiza sana.
Mm.
Yani na pia ninapoona kakaangu na Dida hivi, yani kakaangu alivyojitokeza akasema anamtaka Dida, Dida akamuelewa, akamuita kama hivi, lakini
Mm. Mm. Mm.
Nani kamuelewa mwenzie? Maana naona umeshajipachika sasa. Nishawaelewa.
Dida tulia na wewe, ehe.
Endelea.
kakaangu alivyomuelewa Dida, alafu Dida mkamuita kama hivi mlivyomuita, anamuona yuko live hapa, anajielezea hisia zake hapo. Kwa hiyo Ally Kamwe mimi hajanipa hata nafasi ya kuonana naye.
Mm. Kwa hajakubali bado.
Sijajua kwa upande wake, lakini sijawahi kuongea naye kwenye simu.
Ila ushakuongea naye kwenye simu. Lakini kuna mitandao alivyokupost uliona.
Niliona ndio.
Na kipindi kile maana alisema kabisa Pamela ni wa kwake. Kuna mechi alikualika mwende. Ilikuwa mechi gani?
Morogoro ya.
Ilikuwa ni mechi ya Morogoro. Wapi Tabasamu?
Akasema atalipia mkutane mle chakula cha jioni.
Ndio, lakini ile siku ilipofika akawa yuko busy. Ally Kamwe ni mtu wa watu. Akawa yuko busy, ile safari hajajitokeza tena.